Assalamu alaikum, hi everyone. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti, pia kushare na marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayoposti. Na leo nimeweza kuwaletea namna ya kuandaa chai tamu ya viungo nyumbani. Hii chai wapendwa, ina masharti kidogo kwa sababu pindi utakapoweka tangawizi kabla ya maji kuchemka kisha ukafuatia kuweka maziwa, basi maziwa yako yataweza kukatika. Kwa hiyo cha kufanya ni kuweka maji kisha utafuatia kuweka tangawizi na kuacha mpaka ichemke, kisha utafuatia kuweka maziwa. Karibuni sana jikoni. Katika jiko nitaweka sufuria kisha nitafuatia kuweka maji kikombe kimoja. Nitaweka iliki ya unga nusu kijiko cha chai. Nitaweka mdalasini nusu kijiko cha chai. Nitaweka tangawizi nusu kijiko cha chai. Nimetumia vyote ni vitu vya unga unga. Kisha nitaweka star anise 4, kama hauna sio lazima. Nitachanganya chai yangu kama hivyo inavyoonekana imeanza kuchemka. Nitachukua majani ya chai kijiko kimoja cha chakula, nitaweka, kisha nitachanganya kidogo, nikifuatia kuweka maziwa. Nimetumia mililita 500. Nitakoroga kidogo na kuacha ichemke, itaonekana kama hivyo. Baada ya chai yangu kuanza kuchemka, hapo inaelekea kwenye kuiva, basi nitazima jiko kisha nitaweka sukari kwenye vikombe kama hivyo inavyoonekana hapo katika video. Sukari unaweza kuweka kiasi chako ambacho mwenyewe unatumia. Nitaweka kichujio kisha nitaanza kuchuja chai yangu na kusevu mezani, na mpaka hapo chai yangu itakuwa imemalizika.